Haya, ongea kilichokuleta.
Mama samahani. Naitwa D, ni mzaliwa wa hapa hapa. Nilitoka kidogo kwenda kusoma ila nimerudi sasa, maisha yangu yamekuwa magumu. Nilikuwa naomba uwe mshangazi wangu kama utojali. Hivyo tu yani.
God have mercy upon us.
Basi hilo nimelikubali, tena nimelipokea kwa mikono miwili.
Utakufa you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Sasa basi twende nyumbani kwako nikafagie.
Nani Mama, sikia basi sasa, umekubali sawa, lakini hatujaambizana mambo ya kwenda kufagia sawa. Mimi nataka tu wewe mamangu ambaye utakuwa unanilea, unanipa mahitaji yangu, unaninunulia chakula, unaninunulia gari, nguo, vizawadi zawadi vizuri, unionge nyumba, unimilikishe vitu vyako vyote pale hivi nivimbe, si unajua zile.
Baba bule wewe, matatizo yako yote unilete mimi, nikutatulie mimi, si ndio? Eh? Kukwambia kufagia utaki, maana wafagia wanawake zako, mikuku wale wale.
Hata mama unamfokea nani kwa mfano, unamfokea nani?
Sijui nini, mimi niletee ushauri wa bure nikae na njaa, si ndio?
Nani? Wewe ni mzee, utabaki kuwa mzee. Mimi kumiliki pesa zingine kazi lazima ni. Kuna watu ni kama madaraja.
Sina ujinga wa kilo 200.
Acha kunipangia. Unafikiri mimi naweza kufunga ndoa na wewe? Pesa hapa.
Nenda baba, nenda. Nimekwambia sina ujinga wa kilo 200 mimi.